Haleluya.
Amen.
Matendo ya Mitume 12:7. Wakati unaomba, haleluya.
Yes.
Wakati unaomba, ambie jirani wako wakati unaomba.
Wakati unaomba.
Haleluya.
When you pray.
Nuru ya Mungu inaingia gizani. Haleluya.
Amen.
Wakati unaomba, nuru ya Bwana inaingia gizani. Mahali ambapo kuna giza kunakuwa na nuru, kunakuwa na mwangaza. Haleluya. Mahali ambapo umeonekana umeshindwa, sasa unaanza kufaulu. Haleluya. Wakati unaomba, minyororo inakuachilia. Minyororo ya uchawi itakuachilia. Minyororo ya magonjwa inakuachilia. Minyororo ya shida inakuachilia. Wakati ambapo unaomba, moto wa Bwana unashuka. Haleluya. Wakati unaomba, milango inafunguka yenyewe. Wakati unaomba, milango ya kazi inafunguka, milango ya kifedha inafunguka, milango ambayo unaitarajia ndoa inafunguka, milango ya uponyaji inafunguka, milango ya kuinuliwa inafunguka. Wakati mtu anaomba, msaada wa Mungu unashuka. Wakati mtu anaomba, nguvu za Bwana zinashuka. Wakati mtu anaomba, nguvu za giza zinaondoka. Wakati Mungu anaomba, wakati mtu wa Mungu anaomba, shetani anaondoka. Wakati mtu wa Mungu anaomba, kila ambacho kimekufunga kinakuachilia. Haleluya! Leo tunatangaza katika maombi haya, hii mwezi wa 10 tarehe 4, ya kwamba minyororo iliyotushika leo hii inatuachilia. Kila magonjwa iliyoandama maisha yetu inatuachilia. Chochote ambacho kinatuandama kinatuachilia. Biblia imesema minyororo ilianguka, minyororo ilianguka, minyororo ambayo ilikuwa imeshika Petro ilianguka, milango ilifunguka, milango ambayo imekataa kufunguka mwezi wa 10, hiyo milango inakufungukia, hiyo milango inakufungukia, hiyo milango inakufungukia. Ikiwa ni milango ya kazi, hiyo milango inakufungukia. Ikiwa ni milango ya huduma, hiyo milango inakufungukia katika jina la Yesu Kristo. Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati unaomba, nuru ya Mungu inaingia gizani.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Jambo la tatu ambalo unafaa ufahamu, wakati unarudi katika maombi, maombi hubadilisha hali.
Yes. Yes.
Jambo la tatu, maombi hubadilisha nini? Hali. Ambia mwenzako, maombi hubadilisha hali.
Maombi hubadilisha hali.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Petro alikuwa na pingu mikononi na miguuni.
Yes.
Hivyo ndio vile Biblia inavyosema. Askari wanne wakamlinda, mlango wa chuma mbele yake.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Petro pastor alikuwa anasema siku moja ya kwamba sikuwa nimejua hii neno la Mungu.
Yes.
Ya kwamba wakati nilisoma hapa nikapata kumbe askari wanne walikuwa na Petro ndani ya gereza.
Yeah.
Haleluya.
Petro alikuwa nje.
Sio kwamba walikuwa nje, walikuwa na yeye ndani ya gereza, wamemlinda. Na mbele kuna mlango wa chuma. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Lakini maombi ilibadilisha hali.
Yes.
Praise God.
Amen.
Biblia, lakini maombi yalimtoa. Haleluya.
Hallelujah.
Hata lango la chuma lilijifungua lenyewe.
Yes.
Hiyo ndio nguvu ya maombi yenye moto.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kanisa lilipoomba, hiyo chuma na hata hao maskari hawakujua vile Petro alivyotoka. Haleluya.
Amen.
Hiyo ndio nguvu ya maombi. Maombi yako na nguvu. Maombi yanabadilisha hali. Hakuna hali ambayo inaweza shinda maombi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Yesu akasema mkiwa na imani milima itaondoka.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Mlima ambao ulikuwa wa Petro alikuwa anangoja kuuawa, lakini maombi iliondoa huo mlima.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati wakapita zamu ya kwanza, Biblia inasema walipita zamu ya kwanza. Haleluya.
Amen.
Ya pili wakafika kwenye lango la chuma likawafungukia lenyewe. Mtu anisomee Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume 10, 12:10. Msomaji wangu nisomee. Lingine la pili. Haleluya. Na kulikuwa na lango lingine la tatu kuingia mji. Bwana Yesu asifiwe. Yote ilikuwa ni security. Haleluya.
Amen.
Yaani mtu akurushe State House na upite. Yaani amewahi pita State House Nairobi. Yaani ukianza kupita roho inashtuka tu. Haleluya. Maskari kila mahali. Hata kitu yaanguka ama pesa sijui vile utaokota, kwa sababu Roho itakwambia ukiokota labda utafikiria unatega bomu. Bwana Yesu asifiwe.
Ni kweli.
Haleluya.
Amen.
Hiyo ndio ulinzi ambao Petro alikuwa amepewa. Lakini Biblia inasema maombi yalimpitisha.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Na wewe unaweza kuwa katika hiyo hali, nimekuja kuambia leo unapita.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Hali yako inaweza kuwa sio gereza, lakini kuna gereza la magonjwa, kuna gereza la shida, kuna gereza la mateso.
Shindwe.
Lakini leo vile Mungu alimuokoa Petro, anaenda kuokoa wewe, anaokoa kanisa letu.
Hallelujah. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mwezi huu wa 10 tunaingia katika ushindi, katika kujibiwa maombi speed.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakati unapoomba kwa kuchochea, Mungu anavunja vizuizi visivyoonekana.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Mungu anaenda kuvunjia vizuizi visivyoonekana. Kuna vizuizi hauwezi ukaviona, lakini vinafanya kazi katika maisha yako.